Tenda wema bila kusubiri asante. Mbinu ya sita aliyotumia Yesu akatoboa. Itumie na wewe utoboe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Hakuna biashara inayolipa kama kutenda wema bila kusubiri asante. Lakini pia hakuna biashara ya hovyo kama kutenda ubaya. Kutenda ubaya ni sawa na kutema mate juu, lazima ya kurudie. Wema unalipa, ubaya unaliza. Nazungumzia wema unaotendwa na watu wenye upendo na sio wema unaotendwa na watu wenye chuki. Mwenye chuki anakupenda kwa sababu umempa kitu, ukimnyima anachukia, ukimpa anakupenda, kikiisha anakununia. Ni upendo wa kingamuzi na TV, ukilipa kinakupa channels, usipolipa kinakunyima. Huu ni upendo wa mauzo. Upendo wa kampa kampa tena. Huu haulipi mbele za Mungu. Kilicho mlipa Yesu sana ni upendo wa agape, sio upendo wa eros, philos na storge. Usinitukane kimoyomoyo kutumia lugha ngeni na kwenda kufafanua. Maana na kujua unavomaindi nikitamkaga lugha za kigeni utadhani mie ndo nilizileta. Hizi lugha ni matokeo ya dhambi za babu yako Nimrodi. Zilianzia kule Babeli, alipojenga mnara akamuue Mungu kwa sababu eti aliwaua babu zake kipindi cha gharika. Mungu akawavurugia lugha kuwaonyesha hawana akili. Hii ni mada ya siku nyingine. Nafafanua sasa, acha kelele. Kuna upendo wa Eros. Huu ni upendo wa mahaba niteketeze. Mahaba nitafune. Mahaba nininginize juu kama kamba. Mahaba ni uwe. Ni upendo wa kipenda roho hula vibichi. Upendo wa jinsia mbili tofauti kushikana kama gundi kwenye karatasi. Ni upendo wa hamu na hisia za mwili na nyama. Kuna mtu hisia zake zinashtuliwa na macho. Akiona macho tu anachanganyikiwa. Mwingine akisikia sauti anakufa kabisa. Hapo hajaona kifua. Mwe, ni upendo wa portion portion. Au tuseme upendo wa vipande vipande. Sio upendo wa mwili mzima, hata samaki ana vipande vitatu lakini kuna mtu anapenda kichwa tu. Mwingine mkia na mwingine mifupa tu. Eros. Romantic love kwa kizungu. Upendo wa Eros ni noma. Kuna mtu anaweza kukunyima huduma kwa sababu tu na miguu minene. Umbo la Raheli lilimvuruga Yakobo akili kabisa, akajikuta kisota tena miaka mingine 7 kwa mjomba wake, ili tu ampate mtoto. Pamoja na kwamba alishapewa binti Lea lakini bado hisia ziligonga kwa mdogo mtu. Nyie acheni tu. Kama nyama ingekuwa ile ile bucha tofauti, kwa nini Yakobo asingeondoka na Lea? Wakati mwingine Eros haina adabu kabisa. Umepewa mke lakini unateseka na shemeji, dhambi. Tatizo vipande vipande. Kuna mtu anaweza kukupa vyote mwili na roho kwa sababu ya kumjulia hali tu. Usicheze na romantic love wewe. Una mpenzi lakini napita siku nzima hujamjulia hali. Umemjazia meseji za baba Yoronimo, nyanya zimeisha, luku imekata, mtoto kafukuzwa ada. Akitokea mtu akamtumia message ya baby umekula, funga mahesabu, hapo hakuna mauzo tena. Kamuulize aliyeibiwa mke nini kilimtokea. Tatizo la upendo wa Eros, aliyekupendea weusi wako ukianza kuwa mweupe tu anakutema kama jojo. Aliyekupendea tumbo la chipsi au kitambi cha bia, atakuchoka siku ukiwa na tumbo la ugali. Hapo anasahau kama yeye ndiyo alikulisha ugali hadi tumbo la chipsi likapotea. Sasa mwenzangu una tumbo gumu maskini ya Mungu. Alikupendea pesa, zikiisha umekwisha. Huu unaitwa upendo wa pata pesa tukujue. Filisika tumjue mkeo. Ni upendo wa ajabu sana. Lakini pia kuna upendo wa storge. Huu ni upendo wa kifamilia. Upendo wa damu nzito kuliko maji. Upendo wa zimwi likujualo halikuli likakwisha. Upendo wa ndugu wagombanapo shika jembe ukalime maana ipo siku watapatana tena.
Huwezi kukuta ndugu yako mliokosana anadundwa njiani ukaacha kuingilia. Ni upendo wa baba kwa mwana mpotevu. Pamoja na ushenzi wote aliofanya yule dogo mpotevu, lakini siku aliporudi baba alimchinjia kuku. Soma Luka 15 mstari wa 11 mpaka 32. Upendo wa kindugu hufunika uovu wote uliotendwa na ndugu. Upendo wa undugu kufaana na si kufanana. Upendo wanakusomesha kwa sababu ni mtoto wangu. Otherwise nisingekusomesha. Ni upendo wenye masharti. Ndugu maskini wanaona ni wajibu wao kusaidiwa na ndugu yao mwenye nazo. Asipowasaidia wanamsema vibaya. Utasikia yule jamani kaka yetu toka nitoke lakini hatusaidii. Mke ndiyo kamuharibu, hakuwa hivyo. Ni upendo wa mama kwa mtoto na sio mama kwa baba mtoto. Utasikia navumilia mateso ya baba yenu kwa ajili yenu. Vinginevyo ningeisha rudi kwetu. Hunao ni upendo wenye masharti. Hauna baraka sana. Maana hufanyi kutoka moyoni, unafanya kwa sababu ya ni upendo wa masimango. Kama huwezi kunisaidia bila kunitangaza, kaa na hela zako. Na wewe nisipokusaidia kaa kimya, usinitangaze maana hujui nilivyohaso. Upendo wa Philos. Philos ni upendo wa kirafiki. Upendo wa akufaaye kwa shida ndio rafiki, asiyekufaa kwa chumvi na ndimu, usimfae kwa supu. Urafiki wa nikune nikukune, urafiki wa nipe nikupe. Urafiki wa ukitaka kula lazima uliwe. Ni urafiki wa changu chako, chako changu. Sio urafiki wa changu changu, chako chetu. Huu upo kwenye mapenzi ya kienyeji. Huu ni upendo wa ukifanya ya Mungu, Mungu atafanya yako. Ukishughulika na Mungu, Mungu atashughulika na wewe. Ukimfanya Mungu wa dharura, Mungu atakufanya wasubiri. Ni upendo usiokuwa na longolongo. Unafanya jambo kutegemea rewards. Imeandikwa kwamba ninawapenda wale wanipendao, Mithali 8 mstari wa 17. Nakupenda kwa sababu tunatoka kijiji kimoja. Nakupenda kwa sababu una akili. Nampenda kwa sababu tunasali naye, nampenda kwa sababu ni mkara. Na mwisho ni upendo wa agape. Huu ni upendo wa kimungu. Upendo bila masharti. Upendo bila sababu ni upendo usioangalia hali ya mtu, unaitwa unconditional love. Yesu alitupenda hadi akatufia msalabani bila kutuomba chochote. Mungu alitupenda hadi akatupatia mtoto wake wa pekee aje kutuokoa. Ni upendo wa Msamaria kumsaidia mtu aliyepigwa na majambazi kwa kumuokota, kumsafisha vidonda, kumpeleka hospitali na kumlipia gharama za matibabu. Soma Luka 10 mstari wa 29 mpaka 37. Ujifunze upendo wenye faida. Huu ni upendo usiokuwa na break. Yesu aliponya wagonjwa, alilisha wenye njaa, alifufua wafu. Ni upendo wa binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Aliujaribu sana Nyerere hadi akafa ni maskini. Ni upendo wa kujikana mwenyewe kwa ajili ya wengine. Ukitaka mambo yako ya kunyokee, tembea na upendo huu wa kimungu kwenye ndoa, kazini, familia, marafiki, utafika mbali. Utabarikiwa mpaka ushangae. 1. Mke ukimpa upendo wa agape mumeo huwezi kuchepuka. 2. Mume ukimpa upendo wa agape mke wako hawezi kuhangaika na nyumba ndogo. 3. Daktari ukiwapa upendo wa agape wagonjwa huwezi kuwaomba rushwa. 4. Bosi ukiwapa upendo wa agape watumishi wako huwezi kuchelewesha madai yao. 5. Mtumishi ukiipa kazi yako upendo wa agape huwezi kuchelewa kazini na kufoji risiti, kumuibia mwajiri wako. 6. Ukimpa rafiki yako upendo wa agape huwezi kumsengenya. 7. Ukiwapa maskini upendo wa agape huwezi kuwaibia. 9. Ukiwapa ndugu zako upendo wa agape huwezi kuwasimanga pale unapowasaidia. 10. Hakimu, ukiwapa watu upendo wa agape huwezi kuwanyima haki zao. Penda bila masharti ufunguliwe baraka.
Penda kwa masharti ufungiwe baraka. Bila upendo wa agape utakuwa na mali nyingi lakini furaha zero. Utakuwa na mke mzuri lakini janga. Utakuwa na mume msomi lakini balaa. Utakuwa na ndoa nzuri lakini ndoano. Utakuwa na gari zuri lakini hulifurahii. Utakuwa na nyumba nzuri lakini unaishimu kwa huzuni. Mtu mwenye upendo wa agape huvumilia mengi. Mtu mwenye upendo wa agape hana wivu. Mtu mwenye upendo wa agape hajidai. Mtu mwenye upendo wa agape hajivuni. Mtu mwenye upendo wa agape hajikombi. Mtu mwenye upendo wa agape hana gubu. Mtu mwenye upendo wa agape amejaa adabu. Mtu mwenye upendo wa agape hana ubinafsi. Mtu mwenye upendo wa agape hakasiriki hovyo. Mtu mwenye upendo wa agape hakumbuki mabaya. Mtu mwenye upendo wa agape haogopi ukweli. Kumekucha. Sasa Muhenga anapokea pesa kwa mitandao yote Tanzania. Jina ni Denis Mpagaze. Rusha buku 5 kwa majaribio. Halafu uchague kitabu cha bure. 1. M-Pesa 0753 665484. Nimetaja haraka eh? Haya 2. T-Pesa 0733 38 7016. Zantel 077 33 02 533. Airtel 0785 171170. Halo Pesa 0627486768. Nimetaja haraka eh? Haya, Tigo Pesa 0712648587. Vitabu vyenyewe hivi hapa: 1. Ukombozi wa Fikra. 2. Maisha ni kutafuta sio kutafutana. 3. Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. 4. Viongozi wanaoishi baada ya kufa na wasomi huru gerezani. Cheers. Wako ni Muhenga wa karne ya 21 Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.